Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo stili fulani hivi tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo kunako dawati langu la michezo la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, taarifa ikieleza ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, akisuka upya kikosi chake. Kocha Yanga Cedric Kaze akisuka upya kikosi chake. Kivipi kocha huyo ameamua kukiweza kukisuka upya kikosi chake cha Yanga Sport Club? Niweze kusi tu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na ya Yanga Sport Club. Pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameanza programu ya kuweza kukinoa kikosi chake kwa kuweza kuwatengeneza kisaikolojia nyota wake Saido Ntibazonkiza almaarufu kama Antibiotic pamoja na Tuisila Kisinda mwenyewe akimuita TK Master au Speedman baada ya kutoka katika mapumziko kwa lengo la kuendelea na kasi walioanza nayo mwanzoni mwa msimu. Yanga iliweza kuanza vyema msimu huu kwa kucheza michezo 18 bila kupoteza, ikishinda michezo takribani 13 na kuweza kutoa sare takribani michezo 5 ndani ya michezo hiyo 18 iliyoweza kucheza ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Yanga inayoongoza kwenye msimu bara ikiwa na pointi 44, juzi iliingia kambini huko kijijini Avistown Kigamboni pale jijini Dar es Salaam tayari kwa kuendelea na michezo ya ligi wakiwa wameweza kuliimarisha benchi lao la ufundi. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini mara baada ya kuanza mazoezi, alifanya kikao na wachezaji kubwa. Kikubwa ni kusahau likizo fupi ya siku 10 aliyowapa mara baada ya kutoka kwenye Kombe la Mapinduzi, na badala yake wafahamu wamerejea katika majukumu yao ya kazi. Cedric Kaze alisema mara baada ya kikao hicho, taratibu aliona mabadiliko makubwa ya wachezaji wake kwa kurejea katika hali yao ya kawaida katika mazoezi yake ya Jumatano na Alhamisi. Aliongeza kuwa ana matumaini makubwa ya nyota wake kurejea katika ubora wao ndani ya siku 7 kuanzia juzi Jumatano baada ya kuona mabadiliko. Nikinukuu alisema kwamba kwa hivi sasa kazi kubwa ninayofanya ni kurejesha saikolojia ya wachezaji wangu katika hali yao ya kawaida baada ya kutoka katika mapumziko mafupi ya siku 10. Hivyo wachezaji wangu hivi sasa wanachotakiwa kukifanya ni kusahau ambayo wameyapata, kuanza majukumu mapya kwa kasi, na zaidi ni kurejesha utimamu wa miili yao kabla ya kuanza ligi. Ninaona kwamba wachezaji wanazidi kurejea kwenye ubora, ila hawatakuwa kwa haraka, lazima waanze taratibu kabla ya kurejea kwenye ule ubora ambao wamekuwa nao awali. Hayo aliweza kuyasema kocha wa Yanga Cedric Kaze. Aidha, mtu mmoja kutoka ndani ya benchi la ufundi la Yanga aliweza kuambia moja chombo cha habari hapa nchini kuwa sasa wachezaji wamekuwa wakipambana baada ya kuibuka kwa ushindani wa namba, hasa eneo la beki wakati na ushambuliaji. Kumbuka kwenye dirisha dogo Yanga iliweza kuongeza wachezaji wawili ambao ni beki Dickson Job ambaye alitoka katika klabu ya Mtibwa Sugar pale maeneo ya Morogoro, wakati Yanga pia waliweza kumsajili nyota mwingine hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, ambapo aliweza kupenya moja kwa moja kunako kikosi cha Yanga ndani ya kocha Cedric Kaze, bila kumsahau mshambuliaji Fiston Abdul Razaki raia wa Burundi. Nikinukuu alisema kwamba kwa sasa hali ya mazoezi ndani ya kikosi cha Yanga imebadilika, kila mchezaji anaongeza juhudi ili kutetea nafasi yake. Vita ya namba kwa sasa imeongezeka kutokana na kikosi kuwa kipana baada ya wachezaji wawili kuongezeka. Kila mchezaji amekuwa akihofia namba yake kwa kuwa kikosi kimekuwa kipana. Mwalimu amewataka wachezaji wote kuweza kuongeza juhudi uwanjani. Pia ameweza kufurahishwa na uwezo wa wachezaji katika mazoezi, ambapo atakionyesha kiwango zaidi ndiye atakayepata nafasi. Kila mchezaji ameonekana kuwa makini kujituma mazoezini ili wasipoteze nafasi, alisema mtoa taarifa huyo. Kikosi cha Yanga kiliingia kambini sambamba na kuanza mazoezi Jumatatu ya wiki hii, ikiwa ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ya ligi iliyoweza kupangwa kuanza kutimua vumbi Februari 13 mwaka huu na kombe la FA ambalo klabu ya Young Africans waliweza kufuzu hatua ya 30 bora. Sasa hivi ni kikosi kipana ambapo wachezaji wanajitahidi ili kuhakikisha wanaweza kutetea nafasi zao, ambapo tukiangalia upande wa magolikipa wako magolikipa watatu, ambapo yuko Metacha Mnata, yuko Faruk Shikalo golikipa kutoka pale maeneo ya Kenya, yuko Kabwili, wakati upande wa mabeki wa kushoto yuko Kibwana Shomari akipambana na Paul Godfrey Boxer, wakati upande wa mabeki wa kati yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko Lamine Moro. Pia kwa upande wa mabeki wa kati ndo kuna nguvu ambapo kocha ataangalia aanze na nani, ambapo kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambapo yuko na Dickson Job, Lamine pamoja na Ninja, wakati mabeki wa upande wa kulia anasimama Yasini Mustafa pamoja na Adeyum Saleh, wakati viungo wakati kuna Faisal Feitoto, Deus Kaseke, Zawadi Mauya, Mukoko Tonombe, Haruna Niyonzima pamoja na Juma Makapu. Wakati upande wa viungo wa shambuliaji kuna Tuisila Kisinda pamoja na Ditram Nchimbi, yuko Saido Ntibazonkiza Kalhos, yuko Yokube Songne pamoja na Faridi Musa. Wakati upande wa wamaliziaji ndani ya kikosi hicho wako washambuliaji watatu, ambapo namuona yuko Feston Abdul Razaki ambapo ni sajili mpya kunako kikosi hicho cha Yanga, yuko Michael Sarpong ambapo anaongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa sasa hivi akiwa ameweza kupachika kimiani mabao 4 ndani ya michezo 18 Yanga waliocheza, na Yanga sasa hivi wana mabao 29 wakiwa wanasimama kileleni pale wakiwa na pointi 44, wakati mshambuliaji wa mwisho ndani ya kikosi hicho yuko Waziri Junior. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.